Tumezungumzia hapa
Kuhusu
swala la maendeleo na mvutano uliopo kwa sasa, kwa sababu pia serikali za kaunti zinakusanya pesa kama serikali ya kaunti ya Nairobi bilioni 22 nadhani ilikuwa ni mgao ambao mlipata.
Yes.
Naam.
Wacha niseme ya kwamba nilisema mwanzo that mtazamo wangu utakuwa sana kwa mambo ya assembly. Kumbuka kuna ule mgao unatoka national government na kuna ile inaitwa own source, ile una collect mwenyewe, alafu sasa unaidirect kwa maendeleo ambayo uko hapo.
Own source revenue,
Na mwananchi wa kawaida huwa hataki kujua kama ni president ameleta ama ni MP ama ni MCA ama ni women. Yeye anataka maybe barabara ama angetaka maji ama angetaka. So hapa kwa kuwajibika ama uwajibikaji, hapo ndio shida iko.
Hapo ndio matatizo.
Because unaona kama National Treasury, kwa na kuangalia iko tu nyuma yako hapo kwa hiyo picha. National Treasury inafaa kuwa inafanya disbursement zake to the counties kwa muda ambao unafaa, sababu ukiambiwa seme kama sasa counties zinapewa kama 415 billion in a year. Sasa ikidividiwa sasa ni unapata hiyo mgao wa Nairobi ni 22, Machakos iko na yake hivyo like that. Inafaa sasa hii 22 inagawanishwa kwa miezi 12. So tunajua kila mwezi nitapata bilioni 1.7 or whatever it is, nayo ije mapema. Isipokuja mapema, hii pesa sana sana ni ya kulipa mishahara. Unaona sasa county government inaenda kwanza iongee na commercial bank wapatie loan kwa interest rate commercial ndio waweze kulipa mishahara on time. Now kumaanisha ile pesa ambayo inalipwa interest rates ingekuwa ya kusaidia mahali pengine, lakini sasa unaona sababu hii imechelewa, hawa wanabidi waende waombe loan, short term loan, na short term loan unajua kama overdraft interest rate yake inakuaga juu sana. Na ndio maana unaona bank kila saa haziendi hasara, kwa sababu wanajua kuna mtu atataka loan ya kulipa na mwezi mmoja, na hiyo ya mwezi mmoja si kama ile miaka 5. Ya mwezi mmoja wanaweka interest juu kwa sababu wanataka kusaidia na uko na shida saa hizi. Sasa that is one of the problems tuko nayo. So unapata kunafaa kuwa hiyo conversation that National Treasury, ukiniuliza by now, haifai ku behave ni kama ni ya national government. Inafaa kukua kama independent institution, kama controller of budget. Unaona COB, controller of budget anaangalia bila akona independent, it's an independent office. Auditor General ni independent office. Treasury pia inafaa kuwa independent. Ndio sasa ile mgao ya 85% inaenda national, 15% inaenda counties. Bila kupoteza ile saa zile inaenda national, ndio inasaa the same time inafaa kuwa ikienda counties. Ndio mtu asikuje kujitetea sijui ilichelewa nini nini. Lakini kuna ile sasa haina hiyo maneno, ile ya own source. Na hiyo own source ni ile sasa ile county imeweza kujitafutia ndio wapeleke maendeleo. Now unapata sasa based on priorities za county, kama hesabu ilikuwa imekosa kuingiana mzuri, wakifanya planning yao, unapata kuna ile kitu inaitwa pending bill. Na pending bill ni raia wameenda wameomba pesa kwa mabank, wamekuja wamekupatia service ile ulikuwa unataka uwalipe. Wapata sasa kama Nairobi tuko na backlog kubwa sana. Hiyo inafanya watu wakuwe maskini sana na inakosa kufanya circulation ya pesa ikue. Unfortunately pia national government pia iko na hiyo delay ya kulipa wafanye biashara ambao wanafanya kazi na nini. So those are some of the issues ambazo tunafaa kuwa tunazingatia sasa bila kupiga pande yoyote ama kuona nini, but huu mwaka ambao ni wa mwisho, ndio tuende kwa uchaguzi, kunafaa kuwa na study sasa kama nini station kama hii inaangalia mambo ya hiyo pesa, nini ingefanyika vyema, ni nini makosa ilikuwa pale, ndio sasa raia waweze kuona, oh, hapa ndio shida iko, hapa ndio tunaweza fanya hivi, wakuwe more informed, ndio wakifanya decision tena. Remember hawajali nani ameleta development, ndio sasa wajue kigugumizi kiko wapi. So those are some of the challenges nimeona tunafaa kuwa tunaendelea tuki fine tune, because ugatuzi ni kitu mzuri.
Naam, ugatuzi.